Ni jina la Yesu, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Huyu mgonjwa ametoka Nairobi, ako na cancer of the blood. Amekuwa serious miraculously. Huyu patient nimejaribu kurefer, wenyewe wamekataa.
Amekuwa
Ako na cancer, chronic cancer ya blood. Unaona huu mgonjwa ukipima SpO2 high read kabisa. Unaona pressure high read. Patient kabisa hayuko. Lakini this patient is breathing, saizi ameanza kusongeza mikono. Wenyewe wanasema sisi tumekuja damu ya Yesu, tunashangaa daktari huyu hapa.
okay.
Kabisa haionekani kabisa, lakini the patient is living. SpO2 haisomi zero, pressure zero, the patient is alive.
Anapumua vizuri.
No. Me, huh?
Hapa wakati tumeingia saa 2 tumetoka Nairobi, akiingia hapa hivi maumivu mwili iliisha yote. Kuanzia saa 2 hakuna mahali anaumia.
Hata nilimpa chai akakunywa.
Alikuwa anaumwa sana, lakini vile aliingia hapa sasa mpaka saa hii hatuoni anything.
Anaongea.
Alifika mahali kabisa aongee, kila kitu ikasimama. SpO2, unaona nikianza SpO2 ilikuwa inasoma, ilikuwa 97. Pressure ilikuwa sawa. Suddenly ikaenda off kabisa. Sasa mi
Wakati apostle aliingia ni kama alikuwa hit. Sasa from there akaenda hivi akanyamaza. When you came in and prayed akanyamaza.
Kunyamaza inamaanisha
Hatujui.
medically this patient is no more. Medically the patient is no more. No SpO2, no pressure, not reading. The heartbeat is there. Ukiauscultate, the heartbeat is there. Patient ukimumulika, the pupil ina dilate medically. But sasa tunashindwa.
What does that one mean?
Pastor, hii hata mimi inatuchanganya. The reason being the pressure haisomi, USB haisomi.
Inamaanisha just one prayer.
Now
Yaani wenyewe wamekataa hospitali.
wamekataa, wamesema
Wamesema sisi tumekuja hawaendi line hospitali. Consultant wao from Kenyatta amewa discharge jana to here. Alafu sisi tunawaambia waende hospitali. Wanasema wamekuja line ya damu ya Yesu. Na hivyo hivyo patient is back.
So medically we either don't understand or she's not alive.
Medically baba ndio huyu amepotea pastor for like an hour. Huyu baba amepotea na gari yake.
Kwa nini?
Amejificha, amesema amekuja maombi, amekuja damu ya Yesu, haendi mahali. Ndio huyu sasa ameanza.
You feel the heartbeat.
Ndio huyu mwangalie venye ana saizi ana respond, ana move move.
Hakuwa na move.
Alikuwa amekauka. Alikuwa blue. Alikuwa cyanosed. Hizi extremities zilikuwa baridi baridi kabisa. Saizi ameanza kuwa warm.
mkutano madaktari sasa.
Hii ndio
Kwa ni hospitali watu wangekuja kupima kila.
Tungeitana kwa mkutano sasa.
Naitwa Masi.
My daughter, I give you back your life in Jesus' name. Receive back your life. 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 Mtumpe Yesu makofi mazuri. So these ones are reading nothing.
Acha tujaribu sasa. Hii kwa inasoma.
Ya mahali hata nyinyi mlikuwa mnaona hapumui
Ni kweli tulikuwa tumeona apumui.
na pumzi ikarudi. Saa zile ulikuwa umekimbia, ulikuwa umeenda wapi?
Ameficha gari. Wamemtafuta security saizi ndio wamempata.
Mimi nimewarefer waende Kilifi, wakasema wakajifika tulikuwa tunawatafuta hatukuwapata.
Oh, mlikuwa mnarifaa waende Kilifi.
Yeah.
Ako na bagi ya madawa, anasema dawa, mgonjwa anakunywa dawa.
Pressure imerudi. Pressure imerudi.
Si unaisoma? Saizi imeanza kusoma.
Imeanza kusoma.
Ndio hiyo. Imeanza kusoma. Yesu anarudisha uhai wa watu. Mtampe Yesu makofi mazuri.